Wakubwa sana hapa Lagos, lakini mambo yalibadilika ghafla tu kwake, akajikuta amefilisika hadi akaajiriwa kuwa dereva binafsi wa Mila. Sasa ilikuwaje hii story? Twende pamoja mpaka mwisho. Filamu inaitwa Wings for Two. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Rich ni miongoni mwa matajiri wa korofi kinoma hapa Lagos. Akilala na mwanamke Jumatatu, akiamka Jumanne asubuhi amebadilika kabisa. Mchizi anaamini kulala na mwanamke Jumanne ni laana, akamlipa mkwanja wake kisha namtimua kwake. Hataki kabisa mazoea. Sasa Mila alikuwa na ishi zake nje ya nchi. Baada ya babake kufariki, akaamua arudi nchini ili kuendeleza kampuni ya mzee wake. Mila anawapenda kishenzi wafanyakazi wake mazee, akiwemo huyu Rusi hapa ambaye amefanya kazi hapa ndani kwa muda mrefu sana tangu kwenye uhai wa baba yake. Sasa wosia ambao babake Mila aliuacha ni kuwa baada ya yeye kuondoka tu, basi mwanae Mila anapaswa kurithi hiyo nafasi yake haraka sana ofisini. Lakini mwanasheria akasema kutokana na matakwa ya wawekezaji wengine wanataka mtu mwenye uzoefu ndo aliongoze ile kampuni. Mila akasema babangu hajatumia miaka 40 kulitengeza ile kampuni ili aje kufurahia matunda mtu mwingine. Bibi ikabidi aombe usaidizi wa Mr. Benjamin. Kwa hiyo Mila ana kazi ya kuaminisha wawekezaji kuwa ana uwezo wa kuliongoza ile kampuni mazee. Upande wa Rich huku yeye hataki kabisa mazoea kazini. Ukikosea kidogo tu anakufokea vibaya mno. Anakuona kama hutoshi kwenye hiyo nafasi na nini, vitu kama hizo mtu wangu. Sasa kuna muda hata msaidizi wake Joan anachoka kabisa mazee. Hapendi kinoma hii tabia ya bosi wake. Lakini atafanya nini sasa? Ndio hivyo tu, anataka pesa. Basi bana, leo baada ya kufanya manunuzi supermarket, bahati mbaya Joan akaikosa kadi ya malipo mazee. Akasema bosi wake aliichukua jana. Nilichukua kwako. Unataka kusema kadi imepotea au? Samahani mkuu, hauna sifa, hautoshi na kulipa kama msaidizi wangu. Halafu nanifanya kichaa. Haya, tulifanya malipo jana. Kazi yako ni kunikumbusha vitu ambavyo mimi sikumbuki. Sasa wakati mchiza anafoka hapa, pale pale Mila akatokea. Nilikuwa nakuangalia tangu kule. Kwa nini unamdhalilisha huyu msichana mdogo hivi? Mila hapendi kinoma unyanyasaji mazee. Haya kuhusu, huyu ni mfanyakazi wangu mimi, namlipa. Kaa mbali kabisa. Wewe ni mjinga na wewe ni mwanamke mweupe kichaa tu. Wewe ni kichaa. Mchizi akamtaka Joan alipie bidhaa na nini, kisha yeye akasepa. Joan naye hakuwa na namna, ikabidi asepe tu akaacha bidhaa. Hana pesa kulipia hapa. Sasa kuna mchongo wa kununua ardhi ameletewa Rich ofisini kwake. Na hii ardhi inauzwa kama milioni 40 hivi. Akaambiwa akinunua hii ardhi baada ya muda tu serikali ina mpango wa kupitisha barabara kwenye hilo eneo na nini, kwa hiyo thamani ya fidia inaweza kuwa kama milioni 100 hivi. Mchizi akaona hii biashara ni nzuri sana. Kwa hiyo kama vipi aingie tu kununua hiyo ardhi, kwa sababu pesa hana, ikabidi aingie benki kukopa ili aweze kuinunua hiyo ardhi mazee, maana ni faida kubwa mno. Sasa leo Mila akamtaka Lucy apunguze baadhi ya wafanyakazi hapa ndani na nini, wabaki wachache tu na yeye akiwemo mazee, kisha mletee majina pamoja na namba zao za malipo ili awawekee mishahara ya miezi mitatu wakaendelee na maisha yao mengine huko. Kama vipi akatafute kazi zingine tu huko. Basi bana Rich kama kawaida yake akifika sehemu tu lazima afokee watu kinoma yani. Hapa kawakuta wengine, lakini anataka yeye ahudumiwe kabla ya wengine. Kwa hiyo wakati unatoka kule hadi kwa yule mteja pale, haujaniona mimi? Oh, nadhani kwa sababu shati langu limefanana sana na kochi lenu ndio maana hujaniona. Mhudumu akasema, mkuu, tunaishughulikia oda yako jikoni. Huyu amekuja kabla yako hata hivyo. Kwa hiyo nije jikoni, si ndio? Hapana, ikiwa tayari nitakuletea. Basi bana Rich akataka aitiwe meneja na nini, maana anaona kama anadharauliwa hivi. Haikuchukua muda sana meneja akawa amefika mazee. Akasema, nilikuwa nimekaa hapa, amenidharau huyo. Akaenda kumhudumia yule jamaa pale aliyevaa t-shirt na jinsi ya mchongo hivi. Kama haitoshi akaniambia chakula changu kipo jikoni, natakiwa kwenda kukifuata mwenyewe. Meneja akaomba msamaha pale na nini, lakini Rich akataka bibi afukuzwe kazi kabisa. Basi bana pale pale Mila akapita, kuna kikao alikuwa anataka kufanyia hapa na nini. Rich muda huo alikuwa anafoka kinoma yani. Mwisho akamwona Mila amekaa hapa na nini, kwa hiyo ikabidi mchizi asogee kwenda kuongea naye mazee. Rich akasema, nadhani umedhibitisha kuwa pesa inanukia, naona umenifuata hadi hapa. Mila akawapigia simu aliyokuwa anataka kufanya nao kikao hapa na nini, akamwambia wabadilishe eneo la kukutana na nini, kisha akawa ametembea, hakuongea na mwana mazee. Joan alipoona alicheka kishenzi yani. Mwana alipomwona anacheka alifoka kinomo na mbiwa, unamcheka bosi wako. Sasa siku nyingine tena Rich akakutana na Mila supermarket. Mchizi akamwomba namba na nini, bibi naye akakubali tu, akampa namba mchizi. Hii filamu inatufundisha tusiwe wazito sana kutoa namba tukiombwa. We jifanye ni mgumu sana kutoa namba, tutakutana uzeeni, usije ukasahau hilo. Basi bana, baada ya kupewa namba tu Rich hakuchelewa mazee. Alipofika nyumbani akamrukia Mila mazima. Pale pale Joan naye akatoka naenda nyumbani. Rich akasema, ukichelewa dakika moja tu kesho umefukuzwa kazi, sawa? Kisha bibie akawa amesepa. Rich naye akaendelea kupiga soga na Mila. Sasa siku iliyofuata washikaji wakutana ili wafahamiane vizuri na nini. Yani muda wote huo Rich hakuwa romantic kabisa mazee. Alikuwa anajivunia utajiri wake tu. Yani yeye amekaa, bibie bado amesimama. Hadi Mila akashangaa, huyu mwanaume aina gani?
Noma sana hii. Sasa wakiwa hapa kuna njemba moja ikaja imesuka kama Faridi Mtupisi hivi, eti huyu ndo muhudumu sasa. Mchizi kabidi aulize, wewe unafanya kazi hapa? Ndiyo mkuu. Kivipi na hizo nywele zako? Wewe ni waiter au DJ? Rich hakutaka kabisa kuhudumiwa na Faridi Mtupisi, ikabidi aagize mtu mwingine amhudumie. Sasa tabia ya Rich haipendi kinoma Mila. Anaona kama anawadhalilisha watu bila sababu za msingi hivi. Yani anajiona yeye ndo yeye, kwamba hakuna mtu mwingine kama yeye duniani. Mhudumu aliyefuata ilikuwa ni njemba moja kama mlinzi hivi. Mwana alishangaa kinoma yani. Hii ni hoteli ya aina gani? Mbona watu wako hivi? Wahudumu gani hawa? Mbona hawavutii? Sasa wakati wanarudi wakiwa njiani kidogo wamgonge bodaboda mazee. Rich alipotoka alifoka kinoma yani, alitoa maneno mabaya mno. Mwana ni mkorofi kishenzi. Mila hizi tabia hazipendi kinoma yani. Yani anamwona mwana kama mtu wa ajabu hivi, lakini yeye ndo anaona yuko vizuri, yuko sahihi kabisa. Sasa kutokana kile ambacho kimetokea hapa barabarani, Mila akagoma kabisa hata kupanda gari yake mazee. Leo mwanasheria akamletea taarifa Mila kuwa washindani wake wana mpango wa kushawishi wajumbe wengine wapige kura kutokuwa na imani naye. Kwa hiyo anapaswa wafanye kazi kweli kweli, yani ili kuthibitisha kuwa hicho kiti alichokalia anatosha mazee. Mila akaingia kwenye mawazo kinoma. Hapa kuna vitu viwili ambavyo vinamchanganya kinomu na mbiwa, kazi yake pamoja na Richi. Atafanya nini sasa hapa? Alichokifanya Mila akamuita John nyumbani kwake, akasema kuna kitu ambacho wanataka waongee. Sasa ni kitu gani hicho? Tutajuaga huko mbele mtu wangu. Tukatupa siku nyingine tena, mtu wa benki amekuja nyumbani kwa Richi akasema kutokana na mkopo wa milioni 40 ambao alichukua, ana masaa 48 tu ya kulipa hilo deni mazee, la sivyo kila kitu chake kitataifishwa na benki. Hey, Richi akasema anahitaji muda zaidi ili afanye malipo. Mtu wa benki akasema ukishindwa kulipa kwa huo muda, mali zako zote zitataifishwa na benki. Mshikaji akawa ametembea. Wakati Rich anataka kuisoma ile nyaraka ya benki, pale pale akaja Joani, ameleta barua ya kuacha kazi mazee. Hey, Rich akachanganyikiwa kabisa, hata kuisoma ile barua ya benki akawa ameacha. Sasa kilichofuata, Joani akaja kupewa kazi na Mila. Kutokana na vigezo vyake vya elimu akapewa kazi kwenye idara ya fedha. Joani alifurahi kinoma, ni alishukuru mno. Shukurani zilikuwa nyingi kinoma. Sasa Rich alichokifanya akaja kuomba hifadhi kwa mshikaji wake na nini. Sasa huyu mwana hapa alimtibuaga kitambo, lakini kwa sababu ana shida, Rich akaomba msamaha kwa mwana na nini, na mwana naye hakuwa na kinyongo, akamruhusu mchizi aje aishi nyumbani kwake mazee. Rich alipambana sana kutafuta kazi, lakini hakuambulia chochote mazee. Aliporudi nyumbani alilaumu kinoma yani. Alikuwa anasema na vigezo vyote ambavyo vinaweza kuifanya kampuni yoyote kuwe, lakini watu wanamkatalia ovyo tu. Lakini mshikaji wake akamshauri kama vipi afungue tu kaoshi ili afanye kazi zake binafsi. Kweli bana, Rich akachukua wazo ambalo alipewa na mshikaji wake na nini, akaamua awekeze kwenye kaoshi mazee. Kwa hiyo akaajiri na vijana kabisa wafanye hiyo kazi na nini, vitu kaa hizo mtu wangu. Sasa siku moja kuna gari ilikuja kuoshwa hapa kaoshi. Aliyeshuka kwenye gari alikuwa ni Joani. Hey, alishangaa kinoma kumkuta Richi hapa. Kwa hiyo Richi ndo unamiliki hapa? Mchizi akasema eh. Ikabidi aagize vijana wake waipige maji hii gari na nini na itasafishwe nje na ndani. Baada ya muda Joan akaleta taarifa ofisini kwa Mila. Akasema amemwona Richi anamiliki kaoshi mtaani. Mila ikabidi aombe location ilipo hiyo kaoshi na nini. Mida fulani Joan akiwa nyumbani.